Uchungu wa kumpoteza mpendwa, jamaa na marafiki wakijaribu kustahimili machungu. Hii ni baada ya mwili wa jamaa anayedaiwa kuwa mfanyikazi wa KRA kwa jina Mesha Keith Bwisa kupatikana akiwa amejitia kitanzi. Bwisa mwenye umri wa miaka 27 anasemekana aliacha ujumbe mdogo kuwa amejitoa uhai kwa sababu amepoteza fedha nyingi kupitia mchezo wa kamari.
Watu wawe refrained from using that kind of a betting because it does not let us bring any fruit at all. Ile kitu inako ni kuacha wewe ukiwa maskini, ama pengine unasikia mwenzako amekula 3,000, lakini kesho ukikula 3,000, kesho unakuliwa 7,000 ama 10.
Inadaiwa familia ya mwendazake walikuwa na sherehe nyumbani kwao. Baada ya kukosa kumpata kwa simu, wakaelekea alikokodi chumba eneo la Shikambi mjini. Baada ya kumsaka na wakapata mlango umefungwa kwa ndani, jambo lililowalazimu kuwatafuta usaidizi kwa maafisa wa polisi.
Tumesikitishwa sana na kifo cha mmoja wetu ambaye anaitwa Keith, na tumejua tu saa hizi, hatukuwa tunajua ametuacha. Kwa hivyo tuko na huzuni mwingi, kwa maana yeye ni kijana mpole, huwa hana maneno mengi.
Hatukuwa tumejua chochote, ndio tumeona mapolisi wakikuja tukafata, ndio tumeona ati jirani yetu amekufa.
Alimuona Wednesday, ndiye alimuona siku ya mwisho, na mlango imefungwa. Mandugu zake wamekuja wakamuuliza, wakaenda wakaleta ufunguo Malemba. Sasa vile walifungua mlango na chapia chini ilikuwa imefungia ndani. Sasa ndio wakaamua waende wafanye nini, waende waite polisi. La, sasa wamepata akiwa ndani kama amefariki na jiko lilikuwa karibu na yeye.
Kile kilichowalazimu maafisa wa polisi kubomoa nyumba ili kumfikia chumbani humo walipokutana na uvundo. Mwili ambao unadaiwa umekuwa ukioza tangia siku ya Krismasi.
Bibi alikuwa siku hiyo, siku ya Krismasi. Sasa huyo bibi hapana onekana kutoka siku hiyo.
Na ile kitu ameandika katika hiyo suicide note, amesema kwamba watu wajihadhari sana na betting. Kwa hivyo aliweka jiko na kufunga nyumba na akakufa kifo ya jiko, yani suffocation, ambaye baada ya postmortem tutahakikisha kabisa kweli ilikuwa namna hiyo.
Mwili wa mwendazake umehifadhiwa katika chumba cha hifadhi ya Kakamega. Lenox Sengre, Runinga ya K24 Wikendi.